22 wanaowania Upo Nyonyo ya Fina, Tam ya Barnaba, Dunia ya Harmonize, Kwikwi ya Zuchu na DX Mario.
Man, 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 that is a tough one, very tough category. Anayekuja kutoa tuzo hii ni mwenyekiti wa chama cha muziki wa kizazi kipya Mike Mwakatundu.
Aka Mike T.
Mike T.
Hello. Hata kama mnyalo unasikika kwenye CD, hata kama mnyalo unaonekana kwenye TV, hata kama mnyalo na wasisi tobadilika. Yeah. Naitwa Mike Mwakatundu. Nimetokea Iringa. Albamu yangu ya kwanza nimetoa mwaka 96 na sasa naenda kuproduce album ya 6, lakini sijawahi kupata tuzo hata moja. Lakini Dr. Mapana alisema kutoa ni moyo, ndio maana akanipa chance hii niweze kutoa hata tuzo moja. Amesema kupokea ni uchoyo, ndio maana nimeamua kutoa tuzo hata hii. Mheshimiwa Waziri, tumetoka wote Iringa, najua gereji yenu ya Chana Garage naifahamu. Yeah. Na niko hapa kuwakilisha tuzo hii. Naomba nifungulie. Leo mikono inauma. Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Baraza la Sanaa la Taifa, BASATA. Tuzo za Muziki Tanzania 2022. Wimbo bora wa Bongo Flava wa mwaka. Naona ndawasimamisha sana. Tuzo hii imekwenda kwa Zuchu.
Another one. Sasa mheshimiwa, sasa tusaidie.
Nakuchosha ise.
Asante, asanteni sana. Eti kila nikiinuka pale wanasema nisiseme. Nisiseme kwa nini wakati ndo tuzo yetu Wasafi? Mheshimiwa Waziri, kwa niaba ya Zuchu, Zuchu baba yake alikuwa mwandishi wa nyimbo taarab. Mama yake ni mwanamuziki, ametokea kwenye mazingira ya muziki. Kwa hiyo kufanya vizuri muziki ni sehemu ya maisha yake, na pia yupo kwenye lebo ambayo inafanya muziki kazi. Nikupongeze sana Mheshimiwa Waziri, hizi tuzo 6 ningeomba nipige nazo picha ili nizipeleke Wasafi zikiwa zimeenea na moja niipeleke next level ikiwa imetimia. Asanteni sana.
Asante sana mheshimiwa. Tuende kwenye category nyingine ambayo ni Best Bongo Flava Song of the Year. And here are the nominees.